Nimekuacha furahi, we basi furahi, ninaondoka furahi tu, majoi furahi, ninakuacha madamu wanu furahi, ninaondoka. Kwanza najua ulinipenda, kwanza najua ulinipenda, ulimbukeni wa umaarufu ndo sababu kaniacha. Ukimcheki Wolpa na Uwoya, uko na tamsiri ya kazi na kuchelewe. Kumbuka ile siku ulitaka penzi ukanikazia, kisala kinene na misiku kukatalia, kasema kutumia kwanza ndo mzuka takugea. Yani tuko ndani ya ndoa ila bado linidangia, nami sishangai njaa inavyokuwa. Umenacha mimi mzungu amekuvutia, mpende baba watu wana ugonjwa kuzimia, kileta majegeko tapewa kesi ya kuwa we furahi. Wewe ndipo mnafiki wewe. Kama sio mtu wa Yanga, wazee wa Yanga piga kelele. Yaani kama sio mtu wa Yanga obi unaposhangilia. Mama Ali, shikamoo mama. Ongeza sauti. Kwanza najua ulinipenda, ulimbukeni wa umaarufu ndo sababu kaniacha. Ukimcheki Wolpa na Uwoya, uko na tamsiri ya kazi na kuchelewe. Kumbuka ile siku ulitaka penzi ukanikazia, kisala kinene na misiku kunyanalia, kasema kutumia kwa ndani ya ndoa ila bado ulinidangia. Nami sishangai njaa inavyokuwa, umenacha mimi mzungu amekuvutia. Mpende baba watu wanaongoja kuzimia, kileta majegeko atapewa kesi ya kuwa we furahi.
Eh bwana, shukrani sana Dula. Wewe furahi tu. Sema Dula analalamika. Analalamika bwana. Manake inawezekana miezi Dula miezi mingapi? Minne mitano imepita sasa. Bado analalamika tu. Mgeni wetu maalum pamoja na mgeni rasmi ana jambo. Sasa ni wakati baada ya kusindikizwa nje. Mwenyeji wetu ni Alikiba. I hope event imekwenda vile ambavyo tulikuwa tunataka. Na challenge kidogo kwa wale watumiaji wa mtandao wa kijamii wa TikTok, wale ambao wanatufuatilia live sasa hivi, ambao wako nyumbani na wachache ambao mko hapa. Kuna page mpya imefunguliwa inaitwa Crown Media Live kule TikTok. Ina video clip moja tu ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Crown FM. Kumbuka sasa hivi kwamba ni Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga na Pwani kupitia 92.1. So tunaomba mmiliki, I mean rais, kwa sababu Crown FM ina CEO lakini ina rais. Ndio mtanielewa kwa nini niliwaambia Ali Mwinyi kachagua kuwa rais. Yaani anataka kufanya maamuzi tu alafu basi. CEO Aidan Charlie yuko, achana na Kings label, wasanii wamesha perform hapa. Viongozi kama viongozi wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba jambo hili limefana. Hawa watu huwa hawaonekani. Pana Albert pale, pana Kapasta, pana Dada Lee yuko hapa na sisi, yuko Mark, yuko Isaya, mwingine nani nimemsahau? Wazito hapo. By the way, collab ya Dula ya Singeli na Ali inakuja. So story, lakini kuna nyimbo nyingine nyingi. Swali hili miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwa na watu wengi. Kwa nini Kings Music Label haina mdada? Oya? Yupo, atakuja. Very very soon we'll see her. Very very soon. Lakini pia tuna Charlie, niseme mimi ujue friji bovu hili. Charlie, is Charlie around? Niseme? Mimi nataka kuzungumza kile kingine, sio hicho.
Boss, niseme? Okay. Kuna concert maalum Mungu akipenda tutaiandaa hivi karibuni kwa ajili ya kusherehekea miaka 20. Sasa hiyo haina shikamoo wala marahaba. Hiyo ni yo mwanzo. Kwa hiyo tutakuja wengi, tunataka angalau wageni 700. Na wasanii wote ambao wamefanya kazi na Ali wataperform, producers wote watakuwepo, na yeye mwenyewe ana ngoma zake mpya ambazo zimefanyika mjazisikia, zitasikika hapo. Rais kasharudi? Rais wa media. Ah, wapi we Abdu? Abdu na Ali usingizi na kifo. Mbali sana. By the way, kuna hadithi moja kuhusu Ali na muziki wake ambayo nilikuwa natamani kuisikia. Sijaisikia. Kasema kwamba mama ndo alikuwa anamsupport peke yake kwa sababu alikuwa anamwimbia bi mkubwa. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamewataja hapa, walikuwa hapo kwenye safari yake. Nafikiri Ali ni mwimbaji mzuri, sio mwongeaji mzuri kama mimi. Mimi nisamee. Mimi kabobo napenda. Wakati bi mkubwa amemruhusu kuimba muziki, wakati bi mkubwa amemruhusu Ali kufanya muziki, kuna wakati alimess up kidogo. Akaona kumbe kumruhusu ndo shida. Akawa amebana. Sasa pale aliposema kwamba nyumba sijui zilikuwa karibu hivi na hivi, anaenda studio pale katupanga kidogo. Bi mkubwa alibana asitoke. AB Skills ndo alikuwa anamuiba kwenda kumpeleka kurekodi kwa G-Lava. Kwa hiyo kuna producers wengi ambao wameshiriki kwenye safari yake, yuko G-Lava, yuko KGT, lakini kwenye watu watatu ambao wamewataja, Prince Dully Sykes, Mr Blue na Abby Skills. Hawa wanacheza nafasi kubwa sana kwenye muziki wa Alikiba. Are we ready for Jaiva? Are we ready for Jaiva? Mimi siwezi kubishana na Kadamnasi bwana.